Kipindupindu ni ugonjwa unaosababishwa na bakteria aitwaye Vibrio cholera. Kipindupindu kilianza karne ya 19 nchini India na kusambaa duniani kote. Kulikuwa na milipuko kadhaa ya kipindupindu katika historia ambayo imesababisha vifo vya mamilioni ya watu. Kwa sasa kipindupindu bado kipo na kinachukuliwa kama ugonjwa wa kawaida katika nchi nyingine na kwamba ni ugonjwa unaotokea mara kwa mara ndani ya nchi husika. Kila mwaka takriban visa milioni 1.3 hadi 4 vya kipindupindu hutokea duniani kote. Kwa hapa Kiteto, jumla ya watu 20 wamelazwa kwa ugonjwa wa kipindupindu katika kata ya Sunya, kama anavyoeleza mganga mkuu wa wilaya ya Kiteto.
Kwenye mlipuko tunaunganisha idara na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo sisi tutatibu, lakini kama kwenye jamii unakuta kwamba hakuna maji salama na safi, watu hawafuati kanuni za usafi wa mazingira, hakuna vyoo na kuna changamoto ya matumizi sahihi ya vyoo. Kwa hiyo unakuta bado tu wagonjwa wanakuwa wanaongezeka kwenye vituo, umeona, na hapo kwenye senta ambayo tumeweka. Kwa hiyo lazima tuunganishe nguvu na watu wa RUWASA ili kuona wananchi wanapata maji salama na safi.
Dokta, ugonjwa huu umeibuka lini?
Sisi of course kwenye tarehe 22 mwezi wa 11 ndo tumeona kuna changamoto ya ugonjwa.
EATV tumezungumza na mkuu wa wilaya ya Kiteto kuhusiana na mlipuko huu wa ugonjwa wa kipindupindu.
Tumekuwa na operation maalum ya timu yetu ya wataalamu wakishirikiana na idara za maji kwa maana ya RUWASA kupeleka vifaa, na tunayo sehemu maalum kwa ajili ya hao wagonjwa waliobainika wanaendelea kuhudumiwa kwa kuzingatia matakwa yote ya kitaalamu kwa muktadha wa ugonjwa wa kipindupindu. Na hata hivyo tumekuwa na timu maalum ya wataalamu kwa ngazi ya mkoa ambao tayari iliwasili tangu wiki iliyopita, iko hapa inaendelea na kazi, na mara kadhaa kila siku tunafanya vikao kujua mwenendo ukoje, na mara wakati mwingine hali imeendelea kushuka, lakini tunajitahidi kwa kiasi kikubwa, hata wanapoongezeka wawili watatu tunafanya kila linalowezekana kuweza kukabiliana na ugonjwa huo. Tumewaeleza wananchi na tumewafahamisha.
Na baadhi ya wananchi wanaeleza ufahamu wao kuhusu mlipuko huu wa ugonjwa.
Watanzania wengi ni masikini. Sasa issue ya magonjwa ya milipuko kama kipindupindu ni moja kwa moja yanahusiana na masuala ya uchafu, matumizi ya maji, matumizi ya vyoo. Mtanzania gani anaweza kujenga choo cha hali ya juu cha kuflashi?
Na kule mapolini kama unavyojua sasa hivi ni msimu wa mvua. Mvua inavyonyesha lazima itiririshe maji sehemu moja. Yale maji yanapotuama bado yanakuwa yamebeba vile vimelea ambavyo vinatoka kwenye kinyesi.
Kwa kijijini maji wanayapata sana sana kwenye visima au kwenye mtiririko wa makorongo. Hususan wanapenda sana kuchimba mchanga pale. Mchanga unapovia maji, basi yale maji ndio wanachukua wanayatumia.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.